Hilo jambo la yule mzee kuchota mchanga wa unyayo wako ni jambo la hatari sana, maana yule mzee anogi ndo alonifanya mimi nikawa bubu, nikashindwa kuzungumza, nikawa ni mtu wa kulia na kushinda nyumbani. Na kama umesema kaka yako amekabidhiwa mkoba na mizimu ya kwenu, mi naona ungefanya haraka tu ukaenda kumpa hizi taarifa, maana jinsi unavyozidi kuchelewa ndo jinsi utakavyojitafutia matatizo. Maana yule mzee mimi namjua fika alivyo, sio mtu mzuri kabisa.
Ni sawa, lakini mimi kakaangu hayupo, kaenda huko Dar es Salaam, maana ana nyumba Dar es Salaam na kila mwisho wa mwezi lazima aende Dar es Salaam kuchukua hela zake, na hivi ninavyoongea sasa, jana tu ndo ameelekea Dar es Salaam, na simu yangu inasumbua mtandao mpaka niende huko milimani, na penyewe kwa shida shida sana naweza nikaupata mtandao. Lakini ngoja nijaribu kwenda huko mlimani nikautafute mtandao.
Basi sawa, mi naona nikuache ili uende ukapambanie hilo swala, maana ukichelewa sana inaweza kukuta kama aliyomkuta shemeji yangu.
Yamemkuta shemeji yako? Kimemkuta nini shemeji yako?
Kilichomkuta shemeji yangu ndo kinachofanya sisi wote hapa kijijini tunajua amefariki na hatujui alipoelekea.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui.
Unajua bi mkubwa, usione nimekata mguu, nimekata linki, kumbe muda mrefu sana sijafika hapa nyumbani kwako. Nipo katika harakati ya kumtafuta yule pale mfungwa, yule mtu aliyemtendea ubaya dada yangu. Nataka nihakikishe nikimkamata nitalipa kisasi. Na siku ya kwanza kabisa, tambua yule mfungwa mimi ndio nilimtu wa kwanza kumpa msaada. Na nilikuwa sifahamu kama ndiye aliyemfanyia ubaya dada yangu. Na wakati unanipigia simu, mama, nimekuja nyumbani kwako, narudi kwangu yule mfungwa simkuti. Nikajiuliza kwa nini ameondoka, lakini sikujiuliza sana baada ya kujua kwamba kuna picha ambayo tumepiga mimi pamoja na familia yangu, nikaona sio kesi. Na baada ya muda alikuja mwanamke wangu nyumbani kwangu, akanambia kwamba nyumbani kwake amepata ugeni wa huyo mfungwa. Niliona kama zali zalina, nikasema tuongozane na mwanamke wangu bega kwa bega mpaka nyumbani kwake. Nafika nyumbani kwake, bi mkubwa, huwezi kuamini, bado mbengele mbengele mbangala mbangala tu.
Jamani Zungu, umependeza. Yaani sasa hivi tangia ulivyotoka mjini umekuwa mzuri, angalia hiyo rangi yako. Yaani nimefurahi kukuona.
Of course natakata kama naogea maziwa. Situmii light lakini nasifiwa. Beach boy fulani hivi. Amazing. Maana wa mchumba alikuwa anajishaua sana vilikuwa kutokea. Machozi kibao, mara hivi mara hivi alikuwa anajipiga chenga kinoma. Umemkubali mwenye kitumbo ule pale, angalia sasa hivi unavyofubaa kama unalima miogo yani.
Ila maneno yako ni ya kweli, maana akajifanya ananipenda ataka nioe, kaondoka na pia kuniaga hakuniaga. Yaani ninavyokuambia niko hapa kijijini, sielewi niende mbele nirudi nyuma. Yaani nipo nipo tu mimi hapa kijijini, sina pa kwenda.
Upo upo tu kwenye kijiji. Of course mchongo mdogo tu hapo. Uko tayari kutolewa barua?
Yaani mimi tena kwako wewe. Yaani kabla hujaniuliza nimekubali au vipi, tayari nishakubali.
Hapana Mishi, sio mimi bwana. Mwanangu fulani aliniagiza nikiingia kijijini kumtafutia pisi fulani imetulia. Na mimi nakuona umetulia japo umefubaa. Ila haina shida. Ukija yule Mnyamwezi atakung'alisha utang'aa. Mnyamwezi fulani hivi anaitwa Paraga au Yati. Ametatu fulani hivi, ruti zake Sauzi, Tanzania, pande za Burundi hivi. Au hutaki kupanda ndege mamtu?
Ndege tena mimi nikatae, wakati naziona tu juu zikipita tunashangilia ndege ya baba, ndege ya baba, anayemiliki pia simjui.
Basi mchongo mdogo tu, ngoja nimpigie mikolo nini, akishaingia hapa akishatia maguu na kucheki mamtu leo unatokea nini, unaongea naye, mchongo mdogo tu anakuoa huyo.
Fanya kweli, kwa sababu nishachoka kukaa hapa kijijini.
Mishi, sio na hofu, hilo limeisha hilo, yani hivi hajapinda.
Basi sawa.
Hatukumkuta yule mfungwa. Basi kukata tamaa, naamini kwamba binadamu tunakutana, milima ndio haikutani. Lakini tuache yote bi mkubwa tulozungumza. Kubwa ambalo limenileta hapa nyumbani kwako mama, kikweli mwanao nina msala, na ukisikia kwamba Kimbaumbau, mwili mdogo, sauti ya bufa. Niko jela mwanao, nimefungwa kesi ya maisha.
Msala gani tena mwanangu? Unakupelekea mpaka ufungwe kifungo cha maisha.
Unajua bi mkubwa, msala wenyewe nimefanya tukio ambalo limepelekea mtu huyo kufariki.
Kaka, ina maana umeua?
Umeua tena mwanangu? Sasa tutaishi vipi? Na sisi tunaishi mwanangu kwa kukutegemea wewe.
Najua bi mkubwa kwamba nimeua. Na nimeona ni watu wa kwanza kuwashirikisha na nyinyi familia yangu. Na nilikuwa sina namna. Unadhani kwamba ningefanya nini? Na nimewashirikisha tu kwamba ili mfahamu kwamba mwanenu nimepata tatizo. Na lakini nakuahidi bi mkubwa, hii kesi cha mchumba tu mimi nitaipambania ni mpaka mwisho. Na hakuna kinachoharibika. Unajua shebele shebele shenko.
Ndo umerudi sasa hivi? Chendu, tangu uende kwenye kibarua chako ulichosema unakwenda kwenye kibarua, ndo saizi unarudi. Nimepuyanga mie, nimehangaika polini huko na kutafuta mpaka nakuita Chendu. Chendu. Chendu, lakini hautokei. Nimehangaika mpaka nikasema huyu bwana mkubwa akaenda wapi?
Ni kweli Swaiba, safari hii kibarua changu nimeenda kukifanyia mbali sana, na ndio maana wakati naondoka nilikuomba tuondoke wote, lakini ukagoma. Usingeweza kuniona kulingana na maeneo niliyokuwepo.
Sasa wewe mimi ni mgeni wako. Umeniacha hata hujajua mimi nakula kitu gani? Umeenda huko unarudi hakuna hata kijizawadi kusema hata umbeba embe, labda embe dodo. Ukasema nampelekea ndugu yangu. Umeenda unarudi hivyo hivyo, hujui mimi nakula nini, hujui naishi vipi hapa. Yaani nashindwa kukuelewa ndugu yangu.
Ni kweli Swaiba, nimeshindwa kukuletea zawadi. Maana maiti zote nilioenda kufukua nimezipeleka kwa bosi moja kwa moja. Lakini ningeweza kukatia mkono au mguu nikakuletea kama zawadi rafiki yangu. Lakini pia bado nimejiuliza, siku ile nilikuchomea nyama tu ya mtoto mchanga mteke mteke, lakini ikawa nalalamika haina ladha. Ilikuwa ni nyama nzuri tu. Sidhani kama safari ungeweza kula hiyo.
Wewe subiri kidogo kwanza.
Haya wapi? Wewe mbona unapenda kunifuatilia huku, naenda wapi? Yaani kuhusu huku.
Mimi ni jirani mwema, nimesikia makelele na ndio maana saizi niko hapa.
Jirani mwema, sasa unajua makelele haya nani? Tunu. Atwe Tunu. Tunu. Njoo muone huyo mtu mzima utakuwa unaweza. Tunu.
We Tunu. Tunu. Mwacha masiala basi, nyanyuka, chooni sio pazuri. Kwani imekuwaje?
Mimi kaniambiaje? Najisikia joto, nataka nikaoge kwanza. Nimwambie haya sasa amfika huko amlala chooni.
Unaona sasa ujinga wako? Huyu tayari ameshakufa.
Amfariki. Hai hai.
Chendu sitaki kulichanganya. Kwa hiyo mimi siku ile nilikula nyama ya mtoto mchanga. Bado na ile nyama unaisifia teketeke ndo nzuri nyama ile, si ndio? Kwa hiyo leo ulitaka kuniletea mguu alafu niutengeneze supu, si ndio? Niwe kama nakula kongolo. Bora ulipokosa kwenda hiyo zawadi. Na kama ningekuwa najua siku ile zawadi ile ni mtoto mchanga ndio umetengeneza nyama choma, nisingekula. Na ndio maana nilikuwa na mashaka nayo. Wewe nyama gani choma namna ile? Unaniambia wewe nyati hiyo si ndezi. Kumbe mtoto mchanga. Nimekula mtoto mie maskini ya Mungu.
Nimekula mtoto mchanga. Ulo wangu huo. Haki ya Mungu tena nani alikuwa anapoya. Kipande kimoja kiliingia moja kwa moja nakwambia. Nilikabulia na ndimu siku ile chumvi juu juu. Nikakipiga. Yaani mpaka sasa hivi tumbo langu kama lina minyoo hivi. Muda wote nafanya grrrr, grrrr. Inawezekana kwa ya mtoto au kucha yake. Natafuta sehemu ya kukaa. Ah, karibu kwako babangu.
Chumvinyingi, humu ndani umefanya nini?
Eh?
Usinifiche. Nimeingia humu ndani, nimesikia harufu. Kwa hiyo wazi inaonekana umekutana na mwanamke humu ndani, na maanisha umefanya kitendo cha zinaa.
Wala hujadanganya. Uko sawa. Kuna rafiki yangu kule kijijini anaitwa Nyau. Akifanya kitu ukimuuliza baba umefanya, hakujibu kama kafanya. Anakufanya kwa vitendo. Kweli kuna mtu nimemzagamua humo ndani.
Hivi Nyau, unahangaika kitu gani sasa? Kama kilanga kishakuwa komo. Hivi wewe, nilikwambia mara nyingi achana na wake za watu. Ona sasa, sisi wanawake tusiokuwa kwenye ndoa tupo tu tunalandalanda, lakini wewe haitoshi ukabidi uingie kwa wake za watu. Ona sasa kilichokukuta. Hapo unachohangaika kitu gani?
Ah, yani kungwi ni kwamba mimi nimeshaifungia maiti ndani huku. Sawa, nimepiga na perfume. Kwa hiyo hata ikaa siku tatu haiwezi kunuka. Hapa natoroka zangu, naenda zangu kwa mwanangu mmoja anaitwa Dave Pamba Kali, yupo Kariakoo kule. Au naenda zangu kwa mwanangu mmoja hivi anaitwa Mso. Mso Anta, mguu smart. Naenda zangu kule nakaa miaka yangu yote au nitafuti. Au nikiona hivi naenda zangu nyumbani Ifakara, Michenga. Naenda zangu kuanzisha shamba langu la kulima miogo na kaa zangu huku miaka yote sirudi.
Acha ujinga. Hivi unachokiongea unakisikia kweli? Yaani unakisikia kabisa katika akili yako? Dawa la tatizo sio kulikimbia, dawa la tatizo ni kukabiliana nalo. Sasa hivi unachotakiwa wewe ni kwenda tu kwa mumewe Mabuti. Yaani ninachokushauri mimi, utoke hapa uende kwa Mabuti, uende ukaongee naye, atakuelewa. Kwanza mkakati mstaarabu kuliko ukiondoka. Haya, niambie, leo hii umeondoka, nyumba hapa mimi ni jirani yako, umemfungia ndani, leo atakuwa yuko sawa, kesho ataharibika. Mimi kama jirani nimeona,
Ah, lakini usijali. All. Chendu. Mie mwanamume na sio shoga. Kuna kademu fulani kama nileta shobo na nini nikapita nacho. Sasa unajua siwezi kupita nacho huku nje. Nikaingia naye ndani, napokuambia ni mtundu huyo. Nani jamii yenu? Mtoto napokuambia anahangaika, atulii. Mara huo bana wewe, ananiambia si mtukane Chendu. Kiukweli leo nimekutukana, haki ya Mungu tena. Sikufiche tu nimekutukana. Maana nimwambia mtukanie Chendu nikakutukana kweli kweli. Mapenzi yana nguvu. Ukisikia tu bana we kampige kibao mtu fulani ndio anakuja kukupa penzi. Mimi naenda kumtandika mtu. Niambie nende pale kwa mheshimiwa nikamtandike mbao, nampa mbao. Demu wangu ananiambia hivyo, nampiga mimi. Siwezi kukosa mapenzi mimi kwa sababu ya kuangalia uheshimiwa wako. Tena mwanamke mwenyewe ni jamii yenu.
Jamii yetu,
Ya.
mwanamke gani wewe uliokutana naye?
Sikutajii jina ila tu nitakuja siku moja nikuonyeshe ili umuone shemeji yako. Au unasemaje?
sitoweza kuvumilia hili swala, nitaliongea kwa sauti kubwa. Ukitafutwa ukaenda kuozea gerezani. Hivyo unaona hilo liko sawa? Mimi ninaona kukimbia sio dawa ya kulitatua tatizo. Mimi nachoona utafute watu wazima waje kuliongea hili swala. Ni heri ukalipia fidia ya kutembea na mke wa mtu kuliko ukakimbia hali ya kuwa wewe hujaua, alianguka mwenyewe chooni. Mimi kama jirani nilishuhudia hili tukio, ila nakuomba usije ukanitaja kama mimi nawe tuko kwenye mahusiano. Tembea utakavyotembea, ongea ya kwako, yangu niachie mwenyewe, maana we hupendeki. Nilikupenda sana,
Haya. Niende tena kwa Mbuti kumuomba msamaha. Yaani nilishamkata mara nyingi aniambie bwana unatoka na mke wangu, mimi nilimchamba kweli yule bwana. Sasa unataka nipake mafuta. Kama vipi tuende wote? Maana hawezi kwenda kule akanifanya nikawa nimeupeleka mwenyewe jamani, mimi Mabuti atutubali.
uende na mimi. Yaani kesi baba ni ya kwako peke yako, hainihusu hata kidogo. Nimeshuhudia kwa unafiki wangu na umbea wangu na ujirani mwema, nimeona kwa macho yangu. Baba, mzigo wako uko ndani. Kwa heri.
Ah, jamani we, yani mtu kaniachia wazo la Jamani, mimi si mabuti atanipaka mafuta jamani. Nimeshazoea hivi. Mabuti akinikamata hawezi kunifanya anifuate na hivi hivi. Yaani ni kunipinduka. Mimi nimfahamu mke wake anifahamu mimi.
Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi kingekuja na sura ama upepo tukijue.
Na huyo mwanamke tofauti na mwanamke wako wa mfungua pipi. Huyo mwanamke ni mzuri tena hadi nguo anabadilisha. Ana uo. Ah, wewe mwenyewe hata ungekuwa wewe ndo kakupenda usingemwacha. Na yote kwa yote kwa sababu alipita hapa akaniona. Na nikudokeze kitu. Umeona hii kofia hii? Hii kofia mimi nikivaa mademu wanashoboka wenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo alivyoniona akaanza kushoboka. Akaniambia, "Oh, unafanana na Professor J. Oh, maana unafanana sijui na Karim Mandonga." Akasema mie. Nikasema sawa. Lakini yote kwa yote kwa sababu ya kofia. Hii hapa nikikupa hii mademu wote wa huko kwako. Hiyo hapa inaitwa Cowboy. Au mzee Small, eti mzee Small. Papa Wemba. Bozi Boziane ndio alikuwa anavaa kofia kama hizo. Oya, mimi sinaongea na wewe. Nini?
Swaiba, hebu naomba hiyo kofia yako.
Nini? Una wazimu? Sikia, nimekuhadisia tu kwamba hii inasababisha kupata mademu. Sasa usete tamaa ukachukua hii kofia eti kwa sababu ya wewe upate mademu, mimi nikose mademu, si ndio? Sina uswaiba huo babangu. Ingia ndani mzee. Kofia sitoi babangu eh. Kaoge upumzike, badilisha nguo. Nguo zinanuka jasho hizo chendu. Alafu mbona kana nasikia harufu ya marashi? Au ndo ale maiti kufua marashi amekaa kwenye sanda ndo kagusa gusa ananuka marashi. Kaoge na usikae humo ndani hivyo. Oga, jisafishe mwili wako.
Asalamu alaykum.
Sina haja na salamu yako. Nakuchukia mbwa wewe. Hivi unajua sababu ya kifo cha mume wangu ni wewe? Na sababu ya mimi kuvaa manguo meusi ni wewe? Afuti salamu aleikum.
Binadamu tuna roho mbaya, ona leo tunachukiana, mnasahau mlivyopendana, kisa mali mnauana, ushirikina umewaja, kutoa kushinda kwa waganga, kamtoa msukure mwana.
Unajua we ni kijana mstaarabu sana hapa kijijini, una hekima, una tabia nzuri na unaheshimu mkubwa na mdogo. Vijana wengi hususan mimi tunapenda kukaa karibu na wewe, maana utatufundisha tabia njema, tabia nzuri, mfano bora ili tuigwe hapa kijijini.
Nashukuru sana kwa kulijua hilo, kwa sababu wengi wao huwa wanamsifia mtu akiwa mbali, lakini wewe mpaka umenifuata hivi na kuniambia maneno kama hayo, kwa kweli unastahili pongezi Musakani.
Habari zenu ndugu zangu.
Salama.
Brother Mabuti, samani. Hivi mkeo yupo nyumbani kwako kweli?
Una maana gani kumuulizia mke wangu yupo au hayupo?
Nina maana imadi nijue hizi taarifa zifikisha vipi kwako.
Yupo.
Basi sawa.
Hayupo.
Brother, mbona sikuelewi? Mara yupo, mara hayupo, unakuwa kigeugeu ujue. Sasa sikia. Najua kabisa huna uhakika kama yupo au hayupo. Cha msingi nenda nyumbani kwako. Ukimkuta sawa, hakika moja mkuta, nitafute mimi nikwambie wapi alipo.
Hii mbona kama ina kitu hii?
Ina kitu.
Musa, baadaye.
Samahani, maneno yako uliongea pale pindi tumepishana, hakuna nilolielewa hata moja. Umesema kwamba mimi ndio chanzo cha mumeo kufariki, na pia ukasema mimi ndio chanzo cha wewe kuvaa hayo mavazi.
Na kama haitoshi ulimaliza kwa kunitusi. Naomba kujua nahusika vipi hapo?
Nilikuchukulia kama mdogo wangu au kama rafiki yangu hapa kijijini, lakini sivyo hivyo. Umekuwa wa kwanza kunipotezea furaha yangu, wakati unajua sina furaha nyingine zaidi ya mume wangu. Ulitaka kushare na mimi. Wewe si unataka kuwa bi mdogo? Alafu unajifanya ujue. Ujue kitu gani sasa hapa?
Lakini Nuru, mimi ni binti wa Kiislamu na sheria ya Kiislamu inaeleweka kwamba mwanamume anaruhusiwa kuoa mpaka wanawake wanne. Na ndio maana hata mumeo aliponifuata kwangu sikuona ni tatizo. Na isitoshe mimi nakufahamu vizuri, wewe ni binti mzuri, muelewa, una tabia nzuri, na ndio maana hata nilikuwa lazi kuwa mke mwenzio, kwa kuwa najua naingia katika ndoa ambayo itakuwa na amani. Sasa leo unaniambia mimi ndo nimehusika, mimi ndio chanzo cha kufariki mume wako na mimi ndio chanzo cha wewe kuvaa hayo mavazi. Kweli dadangu? Hapana, unanikosea.
Unajua sana kujitetea, ila kaa mbali na mimi.
Kivipi sasa? Mimi ninakosa gani hapo dadangu?